Yo, it's Bibi _Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea TikTok, Instagram, Thread, kote unaweza kunipata hivyo kama bin_Yusuf23. Sasa bwana, we remember yesterday tuliweza kumwongelea Harmonize kugoma kuachika, yani yeye alishagoma swala la kuachika aligoma, lakini right now we see that kama he already give up. Jana usiku Harmonize aliweza kupita kwenye sehemu moja hivi akaenda kuchukua cheni gold plus akabeba na ua ambalo lilikuwa limeandikwa Kajala. Right up, nitakuonyesha hapo through video, lakini baadaye sasa we remember that nilikwambia kwamba Kajala amekuwa na ukakasi wa kuweza kumwaccept Harmonize kutokana na maneno ya mwanaye. Maneno ya mwanaye yameweza kumkaa kichwani na kama amemtia uchungu fulani hivi. Kama unakumbuka yesterday niliweza kuambia kwamba aliweza kumwambia mama yake, kama unahitaji trending continue to be Harmonize, kama unahitaji mtu ambaye mimi nitakuwa na imani naye, I don't want you to see you close through with Harmonize. Yani ilikuwa ni hivyo. Paula ndo kidogo analeta ukakasi wa mahusiano baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Sasa bwana, Harmonize baada ya kuweza kununua cheni plus na ua ambalo limeandikwa Kajala, alikuwa anataka kumpelekea Kajala na kumhitaji arudi naye pamoja waendeleze na maisha, lakini kwa upande fulani Kajala amevikataa vyote na kurespect uamuzi wa mwanaye. Na kwa upande fulani we know ndugu yetu bwana Mr. Rajabu Harmonize Konde Boy akishapelekewa moto mbili tatu, akishazinguliwa kidogo tu kwenye kuhusu swala la mapenzi, ndo ndugu yetu waga anaibukaga na anatoaga kigongo. Na right now kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ngoma, lakini katika Insta story yake ameweza kuposti ua likiungua while akaandika fuck love. In Swahili siwezi kuitranslate kwa sababu it's just like kama vile si hayapo kwenye maadili yako, lakini ndo iko hivyo. Mwamba tayari kashatemwa na ameamua move on, kaamua kuachana na lile ua ambalo aliokuwa akilitunza na akilihitaji, na akasema siku atakayomuita Rajabu basi ndo atakuwa naye, lakini tunaona kaitwa, lakini kaitwa kwa kuambiwa kwamba we can't be together anymore. Unadhani unampa ushauri gani Harmonize? Like kama ungegewa appointment au kagewa kwamba mpe ushauri Harmonize kutokana na kuweza kupambania penzi lake juu ya Kajala alafu kugonga mwamba, ungempa ushauri gani? Ulikuwa nami Bina_Yusuf23. Ushauri huo udondoshe kwenye comment hapo. Sawa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazo trend mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz, ukiwa nami Bina_Yusuf23. See you until the next time.